Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Mwanaume Mgeni. Imeandikwa na Ahmed R. Jiriwa. Unaweza kumpata kwa namba ya simu 0769 80 52 51. Email ahmedramadhani74@gmail.com. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Mwanaume Mgeni sehemu ya tatu. Baada ya kula tulikwenda mapangoni. Tulipokelewa vizuri na wahudumu wa huko hadi nikajihisi faraja. Kumbuka ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika mapangoni, ndugu msikilizaji. Hivyo nilikuwa na hofu sana ya kuingia ndani ya mapango hayo. Tulipewa somo la awali kabla hata yule mwelekezaji wakati akisema sijui tutazame hapa kwenye mlango wa kuingia pangoni. Ukikaa kwa pembeni sijui mlango unaonekana kama kichwa cha simba, lakini ukikaa sawasawa sijui unaonekana kama ramani ya Afrika. Sikuwa na moja mwenzenu. Nilikuwa nawaza tu vipi tukiwa humo pangoni halafu pango likatitia na kutufukia. Nilikuwa nawaza mambo ya ajabu sana kiasi kwamba niliogopa zaidi. Ila baada ya masomo hayo mafupi tuliingia pangoni na kutembezwa kwa sehemu chache tu. Ndio tulitembezwa kwa uchache kwa kuwa tulichelewa kufika. Kwa hivyo tukaidiwa kuwa siku ijayo tungekwenda kumalizia kwa sehemu zilizosalia kwa gharama ile ile. Tulirudi mahali tulipofikia nikiwa nimejifunza mambo mengi ambayo sikuwa nimewahi kuyaona kabisa. Walau akili yangu ilikuwa na mawazo mapya hata nikawa nimesahau kabisa yule mwanaume mgeni. Nilikuwa naomba kukuche mapema ili niweze kwenda kupanda ndege iliyozama miaka mingi ndani ya lile pango. Tuliambiwa hivyo na yule mtembezi wetu. Mbali na hivyo pia tuliaminishwa vitu vingi kama kumwona tembo mkubwa pangoni mle, sehemu za uzazi za mwanamke na mwanaume na kadha wa kadha. Hakika nilikuwa mpya kifikra kiasi kwamba nilijiona sasa niko sawasawa zaidi. Nikiwa nimetulia chumbani mwangu, yakiwa tayari yametimika majira saa 1 usiku, mlango wangu uligongwa. Nilinyanyuka huko nikiwa namalizia kujibu ujumbe fulani kutokana na mada iliyoanzishwa huko kwenye grupu la WhatsApp. Nani anagonga? Nilikumbuka kuuliza. Fungua bwana Dashosti. Sauti zilizopandiana zilisikika nyuma ya mlango. Alikuwa ni Joan na Sauna. Sauti zao nilizifahamu kwa kiasi kikubwa sana. Nilifungua kwanza, nilikumbwa na uturi wa aina yake hadi pua zangu nikazihisi zikitaka kuziba. Nguo walizokuwa wamevaa wasichana hawa zilikuwa za kimtoko hasa, na si mtoko tu bali mtoko wa kiburudani. Jamani, mbona mmedamshi hivi? Niliwatupia swali huku nikiwatazama kuanzia chini hadi juu. Wewe umesema umechoka sana na unahitaji kupumzika. Sisi acha tukajichangamshe akili kidogo bwana. Kuna bamuji iko hapo bondeni, tunakwenda hapo, alisema Joan. He, Joan, mambo yetu umeyajua hayo? Au mimi ndo mgeni? Wewe ndo mgeni shosti, lakini mimi huwa nakuja sana huku. Si unajua ninavyopenda kutembea mwenzako, alisema. Sikumpinga, niliwaruhusu huku nikiwatahadharisha kuwa waangalifu na kunywa kistaarabu wasije wakajisahau ikawa balaa. Nilijifungia ndani nikakaa kitandani na kuendelea na stori zangu kwenye makundi mbalimbali ya huko mitandaoni. Sikutaka kulala mapema, nilitaka niendelee kuchati hadi pale nitakapowasikia wamerejea, ndipo nami ningeweza kulala nikiwa na amani. Nilitazama saa tena, sasa ilikuwa ni saa 6 kasoro usiku na hakukuwa na dalili za mtu yeyote kurejea. Nilishaanza kusinzia kutokana na uchovu mwingi niliokuwa nao. Miayo haikuacha kuniandama huku nikianzana na uzito wa macho yaliyokuwa yakinilazimisha kufumba. Kuna wakati nilijikuta nikitaka kuidondosha simu yangu, hata hivyo niliendelea kujikaza. Mara nikazidiwa nguvu na kusahau kila kitu. Usingizi ulinibeba mzima mzima hata nikawa mithili ya mfu. Ghafla upepo mweusi ulinipitia nikiwa sijui hili wala lile. Akili yangu ikiwa imechangamka. Nakumbuka mkononi nilikuwa nasoma kitabu kizuri cha mapenzi kilichoweza kuziteka hisia zangu. Nilikuwa peke yangu chumbani, hivyo sikuwa nimevaa nguo nyingi zaidi ya mtandio mwepesi niliojifunga kuanzia kifuani ulioishilizia juu kidogo ya mapaja yangu. Nilikuwa na mapaja yaliyonona yenye rangi nzuri kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilipenda kuyatazama. Mbali na hayo mapaja yangu, pia nilikuwa na nyonga laini zilizotanuka, halafu nikatunukiwa na makalio makubwa laini ya kumtia hamu mwanaume yeyote akutazamaye. Kama kujikubali ni dhambi, mimi mwenzenu nitakwenda motoni. Mimi ni mzuri bwana, acheni nijisifie. Nilikuwa nimekaa kiasarasara sana. Kitabu hiki kilichoandikwa na mwandishi AhmedJiriwa kilikuwa kimeniteka sana. Kilinifanya kila mara nigeuze nyuma na kulisoma jina la kitabu, na wakati mwingine nilijikuta nikitazama picha kipande iliyomuonesha mwandishi akiwa amevaa shati jekundu huku sura yake ikiwa imepambwa na tabasamu la aina yake. Kitabu kiliitwa Wali wa Maua. Kweli ulikuwa ni wali wa maua, asikwambie mtu, maana kila nilipokuwa nikiula nilitamani kuula zaidi. Mpishi alikuwa fundi bwana, maana hata chuya sikukutana nazo. Napenda kusoma vitabu vya aina mbalimbali, lakini napenda zaidi vya mapenzi, maana hunifanya nijione mpya kila wakati nisomapo. Hapa nilikuwa vibaya zaidi, maana mwandishi alikuwa akimchambua mwanamke kwa sehemu zake za utamu. Namna alivyokuwa akizichambua ni kama alikuwa akinigusa mimi. Nilijikuta nikipanua mapaja yangu na kuanza kujipapasa kwenye vungu za magoti yangu, huku nikijihisi raha ya ajabu. Kama isingalikuwa mlango wa chumba changu kugongwa, nahisi ningejipanda mwenyewe. Usikose sehemu inayofuata ya simulizi yetu nzuri kabisa inakwenda kwa jina la Mwanaume Mgeni. Unadhani ni nani anayegonga? Kumbuka simulizi hii imeandikwa na AhmedJiriwa. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Mimi ni LevyZeVoice.